APOSTLE BARNABAS kutoka Kibamba na ujumbe kidogo wa neno la Mungu kwenye kitabu kutoka kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 14, kwamba ukitaka mambo yako yafanikiwe, kitu cha kwanza lazima uweze kusamehe. Unaposamehe hakika kila kitu ndipo kitakapokuwa sawa. Kama mambo hayakuwa sana, hayakuwa vizuri moyoni, rohoni, sio rahisi kuna kupokea kile ambacho Mungu amekiachilia. Kitu cha kwanza lazima kuingia kwenye toba. Unaona? Unaposamehe hakika na kwamba kile ambacho umekusudia kiweze kutokea kitatokea, kwa sababu kitu cha kwanza lazima utoe mzigo moyoni. Iweze kwamba kile ambacho unakipokea kwamba Mungu kwamba wewe unataka Mungu akusamehe, na wakati ndani yako kuna ina kwamba nafsi yako inakushuhudia kwamba kuna mahala umekosea. Ama ikiwa Biblia inasema kwamba iweje ndugu yako unayemuona kwa macho unamchukia, na kwamba si rahisi mimi Mungu ambaye usiona kwa macho unasema unanipenda, huo ni unafiki. Ni kwamba kitu cha kwanza lazima urudi uweze kwenda kupatana na ndugu yako, ndipo urudi kwa kenda kusoma kwenye kitabu kile cha Mathayo 7:7 kwamba ombeni kwa neno lolote, hakika Mungu na kile ambacho Mungu amekusudia uweze kukipata, unaweza kukipata kwa wakati. Kitu cha kwanza lazima uweze kuachilia. Biblia inasema linda sana moyo wako, sababu humo ndimo mtokamo chemchemi uzima. Kwamba ndani yako ukiwa kuna ina kwamba kuna vitu vingi, so rahisi kupokea kile ambacho umekikusudia Mungu akiachilie. Kitu cha kwanza lazima uweze kusamehe na ndipo uweze kupokea kwa wakati. Kwa lazima kitu cha kwanza Mungu anakuambia ni kwamba rudi magotini, kwamba uweze kusamehe, uweze kuachilia. Ni kwamba ndani yako kuko salama, lazima na maisha yako ndipo atakapokuwa mazuri, na kila ambacho umekusudia Mungu akiachilie, basi atakiachilia kwa wakati. Kenda kusoma kwenye kitabu kile cha Zaburi sura ya 90. Biblia inasema hata kwenye masuala ya rohoni, kwa masuala ya kiafya, sio rahisi kuweza kuna nani kubarikiwa, kwa sababu ndani yako kitu cha kwanza kuna na kwamba hakuko safi. Kwa lazima unapoweza kuachilia, na ndipo Biblia inasema kwamba lazima uweze kuachilia. Lazima kwanza uweze kusamehe. Ikiwa ni ndugu yako, ukiwa uko nyumbani, ukiwa uko mahali hapo, kwa kitu cha kwanza ni kwenye toba. Ni kwamba kwa nini nchi ni kwamba imeingia gonjwa? Kwani kwa sababu na kwamba kuna mahala ambapo umekosea. Ni kwamba Mungu anatuamini kwamba tuweze kurudi mahala ambapo tumekosea. Kenda kusoma kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 10. Biblia inasema kwamba nimeachilia roho wangu ili aweze kuiambia makanisa. Sikia, ni kwamba kuna mahali ambapo tumekosea, ni kwamba ni Mungu anatukumbusha ili tuweze kurudi, na kwamba unaporudi, unaposamehe, ni kwamba unapoingia kwenye toba, ni kwamba hakika na kila kitu kinaweza kuwa salama. Ni kwamba kuachilia, lazima uweze kusamehe. Unapoingia kwenye toba na kuachilia kila ambacho kinakusumbua, ni kwamba ni rahisi sana kupokea. Na kwamba kwa sababu ni kwamba nyakati za mwisho, ni kwamba kwa nini tunakufa kwa wakati kwa sababu ni kwamba ndani yako umebeba mzigo mkubwa sana, ni kwamba tofauti na umri wako ambao uko nao. Ugonjwa haiwezi kuondoka kwa sababu ndani yako kuna na kwamba nafsi yako inakushuhudia kwamba unapomwomba Mungu, Mungu nataka unibariki kwa masuala labda ni kiafya, hiyo ni fedha. Ni kwamba kuna mahala ambapo umekosea. Kwa hiyo unapoachilia ni kwamba ukiona ndani yako ni kwamba amani imerudi, kwamba moja kwa moja kwamba Mungu amekwisha kukusamehe, na usiweze kujihukumu kwa sababu ina kwamba Yani moja kwa moja ni kwamba yani moja kwa moja shetani na kwamba yani nyuma ni kwa sababu ni kwamba unapoingia kwenye toba, unaposikia ndani yako amani, basi moja kwa moja Mungu ameshakuja kukusamehe na usiweze kujihukumu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaungana na maombi haya. Maombi haya si bure, bali naona katika ulimwengu wa roho kuna vitu vingi vitaanza kuachiliwa. Kama ulikuwa unaumwa ukiwa uko mahali hapa, ukiwa uko nyumbani. Sikini kwamba ukienda kusoma kwenye kitabu kile cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10, Biblia inasema kwamba tazama Yeremia nimekuweka juu ya mataifa, ni kwamba kung'oa na kuharibu na kuteketeza na kujenga. Pia si ni kwamba shetani ya kwamba anaweza akapanda juu yako ili kusudi usiweze kufanikiwa. Ni kwamba unapoona kwamba kwa maisha ya kawaida ni kwamba ya kila siku ni kwamba unapiga hatua alafu unakuta nini, kwa sababu ni kwamba shetani ni kwamba hata hivi ni kwamba tuko ni kwamba yuko kwenye nani tuko vitani, ni kwamba yani baina ya tawala mbili, kwamba ni moja kwa moja ni kwamba unapoingia kwenye maombi yani moja kwa moja kwa sababu shetani hawezi akakuachilia uweze kufanikiwa. Sikia, nakuombea, ungana na maombi haya basi, na kia na Mungu wa mbinguni hakika atakufungua. La kabashakata. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaachilia nguvu na uweza kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Kila roho ambayo inakuzuia ili usiweze kusoma neno, kila roho ambayo imeachiliwa ili kufunga na kuharibu afya yako popote pale ulipo, ninaachilia nguvu na uweza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hizo roho nazifunga kuanzia hivi sasa. Rikashakarabasaka rindoroboshaya borobosakarabashaka kwa jina la Yesu Kristo. Katika ulimwengu wa roho nakamata anga, nakamata kila mahara, ninaachilia nguvu na uweza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Naponya afya yako, naponya mahali popote ulipokwenda kusoma kwenye kitabu kile cha Yoshua, kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 3, Biblia inasema kwamba popote pale mtakapokanyaga hakika nyayo zenu nimewapa kumiliki. Lazima umiliki afya, lazima umiliki fedha, lazima umiliki. La kandarabo shikarabasaka rika shindarobo shikarabashaka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo naachilia nguvu na uweza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo naachilia nguvu kila mahara, naachilia damu ya Yesu Kristo kila eneo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo naachilia uponyaji kwenye mifupa, kwenye damu, kwenye nyama, kila mahara. Rishikandarabosika rakapapashika narobosaka rindorobo shakarabasaka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 18, Biblia inasema kwamba usimwache mchawi kuishi. Biblia inasema kwamba mchawi si mwanamke bali hata watoto rika, maana yake wanatumiwa. Rishi kandarabasaka, na kamata kila mahara, na kamata kila eneo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakamata kila kazao, nakamata kila eneo kwa damu ya Yesu Kristo, nafuta hizo roho katika ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Mungu kwa neema yako, asante kwa ajili ya kibali chako. Natakasa maombi, nataka kila mahala kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Bwana ni ngome yangu, wimbo wangu milele. Bwana ni mwamba wangu, sitaogopa kamwe.